Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tumewaita hapa makao makuu ya chama Ufipa, Dar es Salaam, leo tarehe 9 ya mwezi Januari 2022. Kusudi la kuwaita ndugu waandishi wa habari ni kutoa salamu za mwaka mpya. Baraza kutoa salamu za mwaka mpya kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote tunawashukuru ninyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja nasi mwaka 2022 na kwa namna ambavyo mmekuwa mkikava stori zetu. Ukweli ni kwamba mwaka 2022 tulikuwa na ajenda kubwa sana ya kupressurize taifa liandike katiba mpya, na kwa namna moja ama nyingine nyinyi mmekuwa ngao muhimu sana kwetu, maana mmeuhabarisha umma juu ya yote ambayo tumeyafanya, program zote ambazo tumezifanya kwa mwaka 2022. Kwa niaba ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa ninawapongeza sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa wema wenu na ukarimu wenu kwetu. Lakini pili, Bavicha tunatoa pongezi, tunapongeza timu yetu ya maridhiano ambayo imeongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe katika kipindi chote cha miezi takribani 7 ambacho chama kimekuwa katika total engagement na serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi, na matunda yameonekana, sehemu ya wafungwa wa kisiasa wameweza kuachiliwa huru na mikutano ya hadhara imesharuhusiwa kuanza kuendelea kama vile ambavyo ilikuwa desturi yetu kama taifa miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo tunapongeza sana timu yetu ya maridhiano. Katikati ya maridhiano palitokea maneno mengi sana ambayo yalienda direct kwa mwenyekiti wetu wa chama, wengi wakisema amelamba asali hivi ama vile, ili mradi tu kukera, pengine maridhiano yaishie njiani, lakini ukweli mwenyekiti ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, ameonyesha busara ya hali ya juu, ameonyesha calmness ya hali ya juu, na hata hapa ambapo tumefika sasa tunasema kwamba kuna jitihada kubwa ambazo zimefanyika katika timu yetu ya maridhiano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, imeweza kufanya majukumu yake kwa uwazi kabisa, kwa uzalendo na kwa kukipenda sana chama chetu. Sisi Baraza la Vijana wa Chadema tunaipongeza sana timu yetu, lakini tunaitaka iende mbele zaidi, tunaitaka iende mbele zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo kama chama tunakusudia kuyafikia. Moja kati ya malengo ambayo kwa kweli tunakusudia kuona yameafikiwa kuhusiana na masuala yote ya maridhiano, kwanza ni kumalizika kabisa kwa kesi za kisiasa. Wanasiasa takriban 400 kesi zao zimemalizika na wamepata uhuru, wameweza kutoka, wametoka jela, wanaendelea na uhuru wao, ukiachilia mbali katibu wetu wa jimbo la Nyamagana ambaye bado anatumikia kifungo cha miaka 3 jela. Lakini pia ziko kesi za kisiasa ambazo bado hazijamalizika. Ninyi waandishi wa habari mtakumbuka kwamba aliyekuwa mwenyekiti wetu, kaimu mwenyekiti wetu wa Kibaha, Mohamed Issa Simoni, sasa ni mwaka wa 4 yuko ndani kwa kesi ya madawa ya kulevya. Ni moja kati ya kesi za kisiasa ambazo bado zinaendelea. Lakini pia kesi inayomkabili mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Njombe George Sanga na wenzake ambao sasa wanauanza mwaka wa 3 katika magereza mbalimbali, gereza la Njombe na kule Iringa. Ni moja kati ya kesi za kisiasa ambazo sisi Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunasema tuzipazie sauti ili haki iweze kutendeka. Vijana wenzetu ambao tunaamini kabisa kwamba wamekuwa gerezani kwa miaka 3, kwa miaka 4 kwa sababu za kisiasa, warudi waendelee na maisha ya familia zao, waendelee kujenga taifa letu. Kwa hiyo tunaitaka timu ya maridhiano iendelee kusonga mbele kuhakikisha kwamba tunamalizana kabisa na kesi za kisiasa. Jambo lingine ni kwamba lengo kuu kabisa la maridhiano haya sisi kama baraza, the main goal, lengo kuu kabisa ni kuhakikisha kuona kwamba tunaipata katiba mpya itakayoleta maslahi ya sasa ya taifa na maslahi ya baadaye ya taifa.
Kwa hiyo sisi tunaiomba timu yetu ya maridhiano iendelee kusonga mbele zaidi na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema na mwenyekiti wetu wa chama amekuwa akisema kwamba kupata mikutano ya hadhara sio mwisho wa maridhiano, maridhiano yanaendelea ili tuweze kupata katiba mpya, lakini pia tuweze kupata tume huru ya uchaguzi ambayo italeta haki na usawa katika taifa letu. Kwa hiyo timu yetu ambayo iko kwenye maridhiano iendelee kusonga mbele kuhakikisha wafungwa wa kisiasa wanaachiliwa huru, tunapata katiba mpya kama taifa na tunapata tume huru ya uchaguzi itakayotusaidia sana kuweza kupata viongozi wanaotokana na umma, wanaotokana na Watanzania ambao watamaliza tatizo la leadership crisis katika nchi yetu. Maana matatizo tunayoyaona hapa ni changamoto ya leadership, ni changamoto ya kiuongozi, kwamba kwa takribani miaka hii 7 dola imehusika moja kwa moja kuwaweka madarakani wabunge na madiwani ambao hawaelewi nini wanapaswa kufanya. Ndio maana nchi imegota na kukwama mahali hapa. Kwa hiyo we need leadership. We need leadership. Kwa hiyo tunahitaji tume huru ambayo itakayotusaidia kupata viongozi ambao wataweza kuisaidia nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2022 haukuwa rahisi sana. Haukuwa rahisi sana sisi kwetu Baraza la Vijana. Tumepata masaibu mbalimbali ya kisiasa, kukamatwa na kushambuliwa kule Manyara, mnakumbuka. Tukiwa na majukumu yetu ya kuhamasisha juu ya jambo la katiba mpya, wengi tumekamatwa. Mi binafsi nilikamatwa nikapelekwa makao makuu ya jeshi la polisi na wenzangu 22 na tukashambuliwa na askari waliokuwa zamu wakati ule na mambo mengine mengi, masaibu mengi ya kisiasa. Lakini ukiachilia mbali masuala ya kisiasa ambayo yanatukumba sisi vijana wanasiasa wa Tanzania, hasa wa chama kikuu cha upinzani kwa maana Chadema, maana ndilo baraza ambalo liko active na linafanya political activities ukilinganisha na mabaraza mengine. Kweli ni kwamba tumebeba gharama hiyo na tuna wajibu wa kuilipa gharama hiyo kwa ajili ya future ya nchi yetu ya Tanzania. Ukiachilia mbali matatizo ambayo yametukabili sisi kama vijana, yapo matatizo yanayokabili vijana wote wa Tanzania bila kujali itikadi za vyama vyetu. Tatizo kubwa ni la ukosefu wa ajira. Ndugu waandishi wa habari, mtashuhudia kwamba serikali iliyoko madarakani licha ya kwamba iliahidi kwamba ingetoa ajira mamilioni wakati wa kampeni, lakini ukweli ni kwamba mwaka 2022 serikali imeshindwa kuajiri mamilioni ya vijana walioko mtaani. Wengi wao wamegraduate kutoka katika elimu ya vyuo vikuu na elimu za vyuo vya kati, lakini serikali imeshindwa kutoa ajira za kutosha kwa vijana. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la vijana ambalo ni bomu litalipuka wakati mwingine kama hazitochukuliwa hatua stahiki za kuweza kushughulikia swala hili la ukosefu wa ajira katika nchi yetu ya Tanzania. Ukiachilia mbali tu serikali kuwa na uwezo mdogo wa kuajiri, lakini pia private sector imeathirika sana. Mtakumbuka sera za miaka 7 hizi zilikumba sana private sector kwenye masuala ya kikodi na masuala mengine. Kwa hiyo masuala ya kiuwekezaji, private sector kwa kipindi hiki imeshindwa kabisa kuajiri mamilioni ya vijana walioko mtaani. Nalo ni tatizo kubwa, maana serikali peke yake ni kweli kwamba haiwezi ikatatua tatizo la ajira peke yake. Lazima kwa mkono mwingine iwatumie wadau. Wadau wenyewe ni wawekezaji katika nchi yetu. Wengi walianza kukimbia, wengi walipunguza uwekezaji katika nchi yetu, kwa hiyo kusababisha tatizo kubwa la ajira katika nchi yetu, kwamba Watanzania kwa mamilioni ya vijana wanamaliza vyuo lakini hawawezi kupata ajira. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo limetukabili kama vijana wa Tanzania. Ukiachilia mbali uwezo mdogo, kupungua kwa uwezo wa serikali kuajiri na uwezo wa private sector kuajiri, lakini hata vijana waliojiajiri mwaka 2022 haukuwa rahisi sana kwao. Wamachinga wengi wameondolewa kwenye maeneo ambayo yalikuwa productive, maeneo ambayo yaliweza kuwasaidia kukimu maisha yao na kuweza kujiendesha kiuchumi na kulijenga taifa. Tamko la rais la kuondoa wamachinga katikati ya miji liligeuka kilio kikubwa sana kwa vijana wengi wa Tanzania. Wengi waliondolewa kwa nguvu, na wakati wa tamko lile yapo matukio ya kuchomwa ama kuungua kwa masoko nyakati za usiku. Vijana wengi wamekata mitaji yao. Mtakumbuka soko la Kariakoo liliteketea kwa moto, mtakumbuka soko la Karume liliteketea kwa moto, mtakumbuka soko la Mbagala liliteketea kwa moto. Hata Kilimanjaro haikuwa salama. Katikati ya katazo la wafanyabiashara wa machinga kuwepo mijini, ndio katikati ya kipindi ambacho Masoko mengi ya wamachinga yaliweza kuteketea kwa moto. Kwetu tunaona kwamba hili jambo halikuwa jema na liliweza kurudisha nyuma wafanyabiashara vijana wa nchi yetu. Aidha, kupelekwa kwenye maeneo ambayo hayakuwa productive kwao yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Utakumbuka kwa mfano kule Mwanza, vijana walioondolewa katikati ya mji walipelekwa dampo la Buhongwa, kilomita nyingi sana kutokea mjini, lakini ni eneo la dampo, yaani wamachinga wakapelekwa dampo ambako upande wanatupa takataka na upande ni wafanyabiashara, na eneo hilo ni eneo ambalo lina population ndogo sana, lina population ndogo sana. Wengine walipelekwa soko la Zein kule Kishiri Mwanza, na ambao juzi wamepata tatizo la mafuriko kwenye eneo ambalo walilopelekwa. Kwa hiyo serikali kutokuwa na sera ambayo inaweza ikashughulikia tatizo la wamachinga kwenye nchi yetu limekuwa ni tatizo kubwa sana ambalo uchumi wetu unadhalisha wamachinga wengi, lakini serikali imeshindwa kuweza kutengeneza mazingira rafiki kwa wamachinga kufanya biashara ili na wao waweze kujikwamua kimaisha katika maisha yao. Aidha, ukosefu wa umeme na maji lilikuwa changamoto kubwa sana kwa vijana. Vijana wengi waliojiajiri kwenye kuuza ice cream walitegemea umeme na maji, ilishindikana kufanya biashara. Waliojiwekeza kwenye kunyoa, waliojiwekeza kwenye kuosha magari kwa maana ya car wash, tatizo la maji na umeme limegeuka changamoto kubwa sana ambayo ilifanya vijana wengi kuweza kukata mitaji yao mwaka 2020. Wengine waliweza kunyang'anywa vitu vyao maana waliviweka dhamana kwenye mikopo, na likaja jambo ambalo lilikuwa juu ya uwezo wao. Juu ya uwezo wao. Fikiria kijana amekopa fedha, ameweka dhamana kiwanja alichonunua miaka 7 iliyopita, ama alichowekeza kidogo kidogo for 7 years akanunua kiwanja, alafu amewekeza kwenye saluni yake ama barber shop. Unakuja wakati ambao umeme unakatika kwa kiwango ambacho hakiwezi kuvumilika tena. Kwa hiyo waliomkopesha wanasema tunahitaji fedha zetu ama tunachukua dhamana yako. Anapoteza kiwanja ambacho aliweza kukinunua kwa kujiwekea kidogo kidogo for 7 years. Anaanza tena safari ya miaka 7 ingine ya kuwekeza kidogo kidogo anunue kiwanja ambacho kilikuwa ni asset kwake, kwa sababu ya changamoto ambayo imekuwa juu ya uwezo wake. Kupanda kwa gharama ya petroli, unaweza ukasema si wangeweza kutumia generator. Ni kweli kwamba wasingeweza kupata chochote kwa sababu ya kupanda kwa gharama ya petroli. Kwa hiyo vinyozi hawa wanaouza ice cream, wanaofanya car wash na biashara nyingi sana ambazo zinategemea umeme zimekuwa ni changamoto kubwa sana baada ya water and energy crisis kwenye nchi yetu ya Tanzania, kutokana na sera ya chama kilichoko madarakani kuendelea kutumia umeme wa maji ambao hata hivyo hautabiriki. Pindi panapotokea fluctuation ya mvua inaathiri uzalishaji wa umeme na maji kwenye nchi yetu. Lakini pia kupanda kwa gharama za bando kimekuwa ni changamoto kubwa sana. Nyinyi vijana kwa mamilioni ambao mmejiwekeza katika biashara hii, pengine mnajikwamua hivi kwa kuwa na YouTube zenu na nini. Kupanda kwa gharama ya bando kumekuwa ni changamoto kubwa sana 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 kwa vijana wa Tanzania. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, na ni bahati mbaya sana katikati ya kupanda kwa gharama za bando, tozo na nini na vitu kama hivyo, badala serikali kuja na mpango mkakati wa kuweza kusaidia kuweza kukwamua hiyo changamoto, serikali ilikuja na baadhi ya watumishi wa serikali walikuja na kauli zisizokuwa nzuri kwamba wanaopinga kupanda kwa gharama hizi waende Burundi na kitu kama hicho. Ukweli ni kwamba bando imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa vijana wengi. Serikali pengine inatazama katika mlengo wa kibiashara peke yake, lakini inasahau kwamba kuna vijana ambao wanasoma kupitia online, wanafanya e-learning, wanasoma kupitia online, wanategemea bando, wanategemea bando. Kwenye bando humo kuna library. Kuna library. Watu hawana sababu ya kununua mavitabu makubwa. Kama una simu yako unaweza ukaingia ukaweza ukasoma. Vijana wengi ambao wanatumia gharama hizi za network kwa ajili ya kuweza kusoma, ilikuwa ni ngumu sana kwa mwaka huu. Ilikuwa ngumu sana kwa mwaka huu. Sasa hivi dunia imebadilika sana. Ukiingia YouTube utajifunza chochote unachotaka kujifunza. Huko YouTube wanaelekeza, huko YouTube wanafundisha.
Sasa kitendo cha kuingia YouTube uweze kuangalia lesson moja ama lecture moja, kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, baada ya deliberately serikali ya CCM kuamua kupandisha gharama za bando, wakidhani kwamba pengine wanakusanya mapato, lakini ukweli ni kwamba vijana wengi ambao wamejiwekeza katika biashara za kimtandao, vijana wengi ambao wanasoma hawazalishi chochote, lakini gharama za bando zimekuwa kubwa sana kwao, na yenyewe imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa mwaka 2022. Lakini kama hiyo haitoshi, mikopo ya elimu ya juu ilikuwa changamoto kubwa sana. Takumbuka bunge lilifikia azimio la kuwaita watendaji wa tume wa bodi ya mikopo wakajieleze kwa vigezo walivyoviweka. Ukweli ilikuwa ni siasa, zilikuwa ni propaganda. Wewe kama serikali ukichukua 1,000 ukawapa bodi ya mikopo wagawie watoto 100, bodi ya mikopo wanaweka vigezo vitakavyowasaidia kuweza kugawa kiwango kidogo walichokuwa nacho. Kama serikali ikitoa fedha za kutosha kwenye bodi ya mikopo, vigezo vinavyowekwa ili kuwaondoa baadhi ya watu vitalegezwa ama vitaondolewa kabisa, kwa sababu bodi ya mikopo ina fedha za kutosha. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa mwaka huu, na siasa za kibunge zikafanyika pale, mara walete bodi ya mikopo waletwe hapa wakajieleze kwenye kamati sijui za bunge. Ukweli ni kwamba wala shida haikuwa kwenye bodi yenyewe, shida iko kwenye serikali inapeleka kiwango kidogo cha fedha kwenye bodi ya mikopo waweze kugawiwa watoto. Unaweza ukagundua kwamba mpaka wiki mbili zilizopita baadhi ya wanafunzi kutoka vyuo vikuu walikuwa hawajaweza kupatiwa mikopo. Mtoto yuko chuoni, ana mwezi mzima yuko chuoni ama ana miezi miwili yuko chuoni na bado hajapata mkopo. Kwenye mkopo kuna fedha ya ada, kwenye mkopo kuna fedha ya kujikimu, hajapata fedha ya kujikimu. Wengi ni watoto wa maskini wa Tanzania hii, wakulima na wafugaji, wachuuzi wadogo wadogo kwenye nchi yetu, wengine ni yatima na wengine ni wajane, wanakimbilia kwenye bodi ya mikopo waweze kuendelea kielimu. Serikali inatoa fedha chache kwenye bodi ya mikopo, na bodi ya mikopo kwa kweli inashindwa kujiendesha. Liko swali lingine inaulizwa kwamba bodi ya mikopo inakosa fedha kwa sababu haikusanyi fedha kwa waliokopa. Kijana amegraduate 2015, mpaka leo sio serikali ama private sector ambayo imeweza kumwajiri, anarudishaje hiyo fedha ili waweze kukopa watu wengine? Kwa hiyo swala la kukosekana kwa fedha za kutosha kwenye bodi ya mikopo ili liweze kuweza kukidhi matakwa ya kukopesha vijana waweze kujitegemea ni swala mtambuka sana ambalo serikali kwa bahati mbaya imeshindwa kwa kweli kuweza kusaidia vijana wengi wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa naelezea tu kwa kiwango fulani namna ambavyo tatizo la ajira na swala la elimu ambavyo imekuwa changamoto kwa mwaka 2022. Lakini mwaka 2022 haukuwa rahisi sana. Aidha, mfumuko wa bei uliopelekea ugumu wa maisha kwa Watanzania uliongezeka kwa kiwango cha kutisha sana. Ndugu waandishi wa habari, mpaka tunavyozungumza sasa, kilo moja ya mchele hapa kwetu nchini imefika 3,400. Haijawahi kufika katika historia ya nchi yetu. Watanzania wananunua mchele kwa shilingi 3,400. Aidha, maharage kilo moja kwa sasa imefika shilingi 3,000. Unga wa sembe umefika kilo shilingi 2,000 na petroli imefika 3,200. 3,200 kwenye baadhi ya maeneo. Ukweli ni kwamba hivi ndivyo vitu vinavyo drive mfumuko wa bei kwenye nchi yetu. Pakiwepo na ongezeko la bei ya chakula, pakawepo na ongezeko la bei ya petroli, mfumuko wa bei kwenye hilo taifa hauwezi ukazuilika. Mfumuko wa bei kwenye chakula, mfumuko wa bei kwenye masuala ya petroli imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imepelekea ugumu wa maisha kwa watu wengi wa Tanzania, including vijana ambao sisi Bavicha ni sehemu ya kuwasemea. Hili ni jambo ambalo limefanya familia nyingi zishindwe kupiga hatua, maana fedha kidogo wanazozipata zinaishia kwenye kununua chakula na hawawezi wakafanya uwekezaji ama ziada kwa ajili ya siku za usoni. Ndugu waandishi wa habari, ukuaji wa deni la taifa umetutisha sana vijana wa Chadema.
Ukuaji wa deni la taifa umetutisha sana vijana wa Chadema. Ukweli ni kwamba serikali ilianza kukopa tangu utawala wa Rais Nyerere. Nyerere hakuipenda mikopo, ila alikopa baada ya nchi kuingia kwenye crisis kubwa baada ya vita ya Kagera. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 24 ambacho Nyerere amekuwa madarakani tangu mwaka 1961 mpaka 85, Nyerere aliweza kukopa trilioni 3 peke yake. Akaingia Rais Mwinyi 85 mpaka 95 akakopa trilioni 18. Akawa ameongeza deni kwa trilioni 18. Obviously kukopa trilioni 15 yeye mwenyewe, ukiongeza na tatu za Mwalimu zikafika trilioni 18. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 10 ya Rais Mwinyi alikopa wastani wa trilioni 1.5 kwa mwaka. Akatoka Mwinyi 95, 2005 akaingia Mkapa. Mkapa hakuamini katika madeni, kwa hiyo badala ya kuongeza deni la taifa alilenga kulipunguza zaidi. Aliweza kulikata kwa trilioni 8 akalipa madeni, akabaki anadaiwa trilioni 10. Kwa miaka yote 10 Mkapa hakuacha deni ambalo yeye amelikopa yeye kama yeye, ila alistruggle kulipa deni lililokopwa na mtangulizi wake kwa maana ya Rais Mwinyi. Baada ya Mkapa kuwa ametoka madarakani, akaingia Kikwete madarakani. Kikwete akalikuta deni liko trilioni 10, akalifikisha trilioni 31. Likawa ni ongezeko la trilioni 21. Sawa na wastani wa kukopa trilioni 2.1 kila mwaka. Kikwete akaondoka, akaingia Magufuli. Magufuli kakopa kutoka trilioni 31 akafika trilioni 60. Kwa muda wa miaka 5 aliweza kukopa trilioni 29. 31 mpaka 60 alikopa trilioni 26. Yeye alikopa wastani wa trilioni 5.8 kila mwaka. Akaingia Rais Samia akalikuta deni la taifa liko trilioni 60, sasa limefika trilioni 91. Kwa muda wa miezi 18 tu ya uwepo wa madarakani wa Rais Samia amekopa trilioni 31. Kwa vijana makini wa nchi yetu lazima wajiulize, nchi inaenda wapi? Nchi inaenda wapi? Ukisikia miradi ambayo wanasema wamekopea, ndiyo miradi ambayo awamu iliyopita Rais Samia akiwa makamu wa rais wanasema waliijenga kwa fedha za ndani. Utasikia tumekopa tujenge standard gauge, lakini kuna hatua zilizokuwa zimepigwa na mlisema mlijenga kwa fedha za ndani. Muda wa miezi 18 tu Rais Samia amekopa takribani trilioni 31. Jambo hili linatutisha vijana wa Chadema. Trendi hii ya ukopaji kwa kweli inatutisha vijana wa Chadema. Tunaona nini mbele? Tunaona mambo manne mbele. Kama trendi ya deni la taifa ikiendelea kukua kwa kasi, tunaona mambo kadhaa mbele. Tunaona mambo makubwa manne mbele. Jambo la kwanza ambalo tunaona serikali kwa siku za usoni itashindwa kabisa kuajiri watu. Hata viajira kidogo ambavyo inavitoa kwa sasa itashindwa kabisa, ita collapse, itashindwa kuajiri watu kwa sababu itakuwa haina fedha ya kuongeza kulipa mishahara waajiriwa wapya kwenye nchi yetu. Vijana wa Tanzania wanaiona hatari ya vijana hawa wa sasa na wadogo zetu wanaokuja baada yetu. Serikali itakayokuja baadaye ita collapse, itashindwa kuweza kutoa ajira mpya. Changamoto ya pili tunayoiona, tunaona serikali itashindwa kupandisha mishahara watumishi wa umma ilionao. Mtakumbuka kwa miaka 7 serikali ilishindwa kupandisha mishahara. Watumishi wengi wa umma wanaishi maisha magumu sana. Wanaishi maisha magumu sana. Miaka 7 wameshindwa kupandisha mishahara. Deni la taifa linazidi kupanda. Serikali itakuwa bize kulipa deni la taifa na kutopandisha mishahara ya watumishi wake iliyowaajiri yenyewe. Tutaona kwa siku za usoni waajiriwa wengi wataopti kutoka kwenye ajira wakafanye maisha mengine, kwa sababu mtu anaingia na mshahara labda wa 300,000, anategemea kwa miaka 10 ijayo atakuwa amefika 700,000.
Miaka 10, miaka 7 yote aliitumia for nothing. Inakuja miaka ya Rais Samia, anatumaini kwamba mishahara inaweza ikaongezeka. Rais amekuwa bize kwenye kukopa fedha na kulipa madeni kuliko kulipa mishahara ya watumishi wa umma. Watumishi wa umma watakaa kwa muda mrefu bila kuweza kupata kupandishwa mishahara, wanaweza wakaopti kuondoka kwenye sekta za serikali. Lakini pia athari ya tatu tunayoiona, taifa letu linaenda kuwa na utegemezi uliokithiri, over dependence. Ukifikia wakati ambapo serikali inakopa deni Uchina ili ilipe deni ambalo walikopa IMF, ni wazi kwamba taifa litakuwa limefikia kwenye over dependence, utegemezi uliokithiri. Na taifa lenye utegemezi uliokithiri halina maamuzi yake yenyewe, litaamuliwa na waliolipa madeni, waliolipa fedha. Kwa hiyo tunaiona hatari hata sisi watu wa umri wetu tunapoweza kuja kukabidhiwa katika nchi, lakini nchi iko over dependence, private sector imecorrupts, watumishi wa umma hawana morali ya kufanya kazi kwa sababu hakuna fedha tena. Tunaona hatari nchi ambayo tunakuja kukabidhiwa vijana kwamba itakuwa na utegemezi uliokithiri. Lakini nne, tunaona kwamba pengine asset ambazo zimewekwa kama dhamana siku za usoni zinaweza zikachukuliwa na waliotupa fedha. Ndugu waandishi wa habari, ni bahati mbaya sheria za Tanzania zinafanya mikopo inayokopwa na serikali kuwa siri. Hakuna anayejua, ni siri ya aliyekopa na waliomkopesha. Wenzetu Zambia, kwa sababu ya madeni wamepoteza shirika lao la umeme. Waswahili wana msemo mzuri, wanasema mwenzio akinyolewa zako tia maji. Kukopa kunako kithiri kunahatarisha sana mali zetu ambazo pengine zimeandikwa kwenye dhamana, kwenye hiyo mikataba ambayo bado ni siri kwa Watanzania. Kwa hiyo tunaweza tukakabidhiwa taifa. Mmepiga kelele sana, wameondoka. Haya, kina Twaha, kina Pambalu, kina Kaunya, serikali hii hapa, nendeni. Mnafika na anza kuongoza, waliokopesha wanawaambia TANESCO ni ya kwetu kwa sababu tuliwapa hela. Hamjamaliza, sisi shirika la ndege letu tuliwapeni hela, hamjamaliza, TRC ya kwetu. Ni hatari kubwa sana tunaiona siku za usoni. Ni hatari kubwa sana. Kuna tofauti ya kukopa na kukopa kopa. Kopa unakuwa uko focused, unaweza ukarudisha kwa hela zako ambazo umekusanya. Lakini kukopa kopa hata kwenye ngazi ya familia, watu wameuza makochi, watu wameuza flat screen zao, watu wameuza vitanda walivyovinunua, watu wameuza viwanja kwa sababu ya kukopa kopa. Kukopa kopa huku ambako serikali imefanya, sisi baraza la vijana kwa kweli kunatupa mashaka, na nimeeleza athari nne nazoziona. Serikali itashindwa kuajiri siku za usoni, serikali itashindwa kuongeza mishahara kwa watumishi wake, serikali itakuwa over dependence, itategemea sana, itategemea sana sana kabisa. Ikifikia wakati ambapo serikali inategemea, juzi kati hapa Mheshimiwa Rais alitoa kauli, nitegemea waandishi wa habari na sisi wadau tungeitafakari kwa kina. Anasema huu mwezi Desemba unaonekana kuwa mbaya, lakini kuna deni fulani, mkopo fulani tulikuwa tunataka kukopa bado hujamachua. Ukimachua mambo yatakuwa mazuri. Kama taifa limefikia hatua ya kuendesha serikali yake kwa madeni ambayo wanasubiri ya machue, tunaiona hatari mbele. Tunaiona hatari mbele kama vijana wa Chadema. Na ni muhimu tukazungumza kwa sababu this country is ours, it's our country. Kwa leo na kesho. Ni bahati mbaya wanaokopa sasa, most of them they are over 50, over 60. 30 years to come watakuwa ni 90. Wametuachia deni, tunawalea wao na tunalipa deni. Itakuwa ni hatari kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo wazee wetu ambao mnamshauri mama akope akope, Shaurini vizuri, tutumie rasilimali tulizonazo. Tutumie rasilimali tulizonazo kujiletea maendeleo wenyewe. Ni bahati nzuri East Africa hakuna nchi ambayo ina rasilimali kubwa nyingi zaidi ya Tanzania. Ukitazama GDP ya Kenya wanatuzidi, wanakaribia kuturaundi mara mbili. We have Tanzanite hawana. Ziwa Victoria kubwa liko kwetu, wao hawana. Mlima Kilimanjaro mkubwa sana kwetu, kule ni kidogo. Wakenya wana Ziwa Victoria kidogo, lakini kwa ukubwa liko kwetu. Tuna bahari ya Hindi kubwa inakata nchi nyingi na ina mikoa mingi, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Tanga, wenyewe wanayo Mombasa peke yake. Tuna rasilimali nyingi kuzidi wale wenzetu, lakini wanatuzidi. Tutumie rasilimali tulizonazo sisi kuendesha serikali yetu na kujiletea maendeleo, ili walau tupunguze kama sio kuondoa kabisa deni la taifa, ili kusudi huko mbele tuweze kufanya vizuri zaidi. Ndugu waandishi wa habari, uelekeo wetu kuelekea 2023 ni kama ifuatavyo. Aidha, chama kimetangaza tarehe 21 kwamba utakuwa uzinduzi wa mkutano wa hadhara wa kwanza utakaofanyika hapa Dar es Salaam. Tukifanya uzinduzi ule pamoja na chama na tukifanya uzinduzi kwa ratiba ya chama ambayo itakuwa imewekwa kwenye kanda mbalimbali. Baada ya uzinduzi huo wa Dar es Salaam na hizo zinduzi za kanda ambazo zitakuwa zinaratibiwa na chama kwa maana ya headquarter, kwa maana makao makuu ya chama. Baada ya hizo zinduzi, Bavicha tutakuja na mission yetu ya series ya mikutano ya hadhara. Mtakumbuka the way tumefanya makongamano ya katiba mpya. This moment tunaenda hadharani. Tutakuwa na convoy zetu zitakaohusianisha viongozi wa vijana, vijana wetu walioko katika vyuo vikuu mbalimbali nchini, kwa maana ya kusaidia kufanya tafiti na kusimama kudefend tafiti zao ambazo zimefanywa na Baraza la Vijana la Chadema. Lakini pia dada zetu kupitia organization ambayo tumeiunda inaitwa Bavicha Queens. Kwa pamoja tutakuwa na operation ambazo zitakuwa ni za nchi nzima. Tutatoa ratiba yetu baada ya ratiba ya chama kuwa imetoka. Na katika mikutano hiyo ya hadhara tuta champions mambo makuu yafuatayo. Tutatumia mikutano ya hadhara kuendeleza na kusimamia ajenda yetu ya katiba mpya mpaka itakapotekelezeka, maana hiyo ajenda ya katiba mpya kwenye chama chetu lilipewa Baraza la Vijana kuweza kupigania katiba mpya ya nchi yetu iweze kuandikwa. Ndugu waandishi wa habari, chama cha siasa ni ajenda, na wakati mwingine kimkakati chama kinatumia mikono yake kuweza kubeba ajenda za chama. Waswahili wana msemo, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Chama kikaona ishu ya katiba mpya tuwape vijana, tume huru ya uchaguzi tuwape wakina mama, na ajenda ya haki tuwape wazee. Sisi Bavicha tutatumia mikutano ya hadhara kuendelea kutoa elimu ya katiba mpya na kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Jambo la pili, kwa mwaka 2023 tutatumia mikutano ya hadhara kuongeza usajili wa wanachama kidijitali. Mtakumbuka kwamba Chadema ndio ilikuwa chama cha kwanza kuweza kuadapt the digital platform, digitalization of the political party. Na watu wanaona tu hii digitalization kwenye membership iko kwenye maeneo mengi. Iko kwenye maeneo mengi Chadema Digital. Iko kwenye usajili wa wanachama, ipo kwenye kulipa ada, ipo kwenye finalization, ipo kwenye communication, ipo kwenye masuala ya governance. Tutumie platform zetu kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, chama chetu kinakuwa cha kidijitali na kinakwenda na wakati. Kwa hiyo tutatumia mikutano ya hadhara kuweza kuimarisha usajili wa chama na tukilenga kimkakati kabisa kusajili zaidi vijana, maana ndio 60% ya wapiga kura wa nchi yetu ya Tanzania. Aidha, usajili wa wanachama unaenda sambamba na uchaguzi wa ndani ya chama.
Mnasajili wanachama, wanachaguana kwenye ngazi ya msingi, wanachama wanachaguana kwenye ngazi ya tawi, kutoka tawi kwenda kata. Wanaofuata sasa ni wajumbe ambao tayari wamekwisha kuchaguliwa. Lakini angalau mikutano mikuu ya misingi na mikutano mikuu ya tawi, kila kijana anapiga kura kuchagua viongozi anaowataka kwenye tawi husika. Kwa hiyo tutatumia mikutano ya hadhara kuweza kusajili wanachama hususan ni vijana na kuweza kukisaidia chama kufanya uchaguzi wake wa ndani ya chama. Mpaka tunavyozungumza chaguzi zinaendelea mkoa wa Dar es Salaam, na nitoe wito kwa vijana ambao wanahitaji kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama chetu, waende kwenye misingi yao, waende kwenye matawi yao, wakaanze kugombea nafasi hizo, angalau mpaka nafasi za ngazi ya wilaya. Ndio tumefikia, tunakaribia ngazi za wilaya kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pamoja na kusema hivyo, nitoe wito kwa vijana ambao wana ndoto, they have political dreams, they have leadership dreams, waweze kusogea ndani ya Chadema, waweze kusonga mbele. Mwaka 2023 tutaongeza mapambano ya kukiimarisha chama katika taasisi za vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tunaita Chadema Student Organization. Aidha, tutaendelea kukiimarisha chama Zanzibar. Zanzibar. Kama mnakumbuka, mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa makongamano Zanzibar, walifanya Unguja na Pemba, na yaliandaliwa na baraza la vijana, la baraza la wanawake kwa upande wa Zanzibar, na wapongeza BAWACHA kwa kuonyesha njia. Lakini sisi pia Bavicha mwaka 2022 ni mwaka wa kwetu kwa ajili ya makongamano mengi Zanzibar na mikutano mingi ya hadhara ambayo itaratibiwa na vijana kwa ajili ya kukiimarisha chama upande wa pili wa muungano kwa maana ya Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2023 pia tutakuwa na siku ya vijana duniani itakayofanyika tarehe 12 ya mwezi wa 8. Tutawaiteni na kuwaambia kwamba tutafanya mkoa gani na tutafanya kwa utaratibu upi, maana kwa mwaka huu at least wiki nzima tutakuwa kwenye huo mkoa tukiupetipeti, tukiipetipeti, tukiitengeneza tengeneza na kuipa rangi inayopaswa kuwa nayo siku ya vijana duniani. Tulifanya Shinyanga, ilikuwa ni trailer, ilikuwa ni trailer. Mwaka huu tunaenda kusimamisha nchi tarehe 12 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya siku ya vijana duniani. Aidha, ndugu waandishi wa habari, mwaka 2020 Bavicha tuliandika sera ya vijana. Tutaitumia sera ya vijana ya Chadema Taifa kuweza kuaddress tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Tutaitumia sera yetu tuliyoiandika, na leo naomba nieleze mambo machache tu kwenye sera yetu. Kwenye sera yetu ya vijana hii ambayo tuliizindua Mwanza mwaka 2020, ndiyo dokumenti kuu ambayo Bavicha itaitumia kuaddress masuala ya ajira kwa vijana. Katika mikutano yetu ya hadhara, tegemeeni kuja kurekodi sera, na leo nitaeleza maeneo matatu ambayo sera yetu imeeleza wazi wazi. Jambo la kwanza ambalo tumeeleza katika sera yetu ukurasa wa 11 kipengele cha 2.1, tumeeleza changamoto ya vigezo vya ajira, masharti ya ajira. Kijana kamaliza chuo kikuu anataka aajiriwe, moja kati ya sharti anaambiwa kwamba awe ana uzoefu wa miaka 2 kazini. Ni kweli ana degree ambayo mnaitaka, lakini kipengele cha uzoefu wa miaka 2 kazini kimelenga kuwaondoa kabisa vijana kwenye mifumo ya ajira. Chadema tuliliona hilo na tukaliaddress moja kwa moja. Tukasema masharti ya ajira hususan kigezo cha uzoefu kazini yamekuwa kikwazo kikubwa kwa vijana kupata ajira serikalini na hata kwenye sekta binafsi. Serikali ya Chadema itashirikiana na sekta binafsi kufanya marekebisho ya masharti hayo, ikiwa ni pamoja na kuondoa kigezo cha uzoefu kazini kama sharti la ajira.
Isipokuwa zile ajira ambazo zinahitaji uzoefu kulingana na aina yake, na badala yake waajiriwa wapya watakuwa chini ya uangalizi kwa ajili ya kupata uzoefu. Sasa badala ya kusema kwamba lazima awe na uzoefu wa miaka 2, tunasema kijana aajiriwe, afanye hiyo ajira chini ya guidance, chini ya uangalizi, ili afikie hiyo quality ambayo mlikuwa mnaitaka kwa mtu mwenye uzoefu wa miaka 2. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo tutaliaddress na tumeanza kuliaddress kwenye masuala ya ajira. Ndugu waandishi wa habari, changamoto nyingine inayowakabili vijana wa Tanzania ni kujiajiri. Kijana anataka aanze ajira, ajiajiri, amedunduliza mtaji, pengine ndugu amemchangia mtaji, akaupata mtaji. Akishaupata mtaji, mnamtaka aende halmashauri. Halmashauri akifika anatoa ushuru, anakutana na service levy, anakutana na ushuru wa halmashauri, analipa. Akimaliza mnamwambia aende TRA. Akifika TRA wanaanza kumuuliza, ehe, wewe kijana, naam, mtaji wako shilingi ngapi? Hii hapa. Unadhani unaweza ukawa unauza shilingi ngapi kwa siku? Anasema, anakadiria kwenye biashara ambayo hajawahi kuifanya. Alafu mnamuuliza, ehe, na fremu umekodi kwa shilingi ngapi? Anasema. Mnamaliza mnampiga kodi, aanze kulipa kodi, hajauza pini moja kwenye duka lake. Huu ni unyonyaji. Huu ni unyonyaji. Wawekezaji wakija kutoka Ulaya wanataka kuchimba madini, mnawapa kitu kinachoitwa tax free period au capital incubation, aatamie mtaji wake, ambia miaka 5 wewe chimba tu. Lakini kijana anapotaka kuanza, mnamwambia wewe unapaswa ulipe kodi. Hilo tumelikataa kwa mujibu wa sera yetu. Ukisoma ukurasa wa 17 kipengele cha 3.2 tumeelezea kwamba kijana anapotaka kujiajiri kwenye biashara fulani asianze kutozwa kodi kwanza, pawe na kipindi maalumu cha kuatamia mtaji wake, tunakiita tax free period. Lakini pia ukiangalia kwenye upatikanaji wa mitaji limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kuna vifedha kidogo halmashauri vidogo sana, 10% ya mapato ya ndani, 4 kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa watu wenye ulemavu. Na vifedha hivyo vimekuwa vikitolewa kwa mlengo wa kiitikadi. Diwani anaona kwamba niliingia udiwani, kuna watu walinipigania, anaenda kuambia wapewe mikopo, ndio maana mikopo mingi hailipiki. CAG alipofanya ukaguzi aligundua watu wengi waliokopa hawajarudisha, na sababu ni moja tu, walikopeshwa kishikaji, walikopeshwa kwa itikadi za kivyama. Lakini kama hiyo haitoshi, fedha hizi za vijana hazina security kwenye halmashauri. Yaani ikitokea limetokea jambo jipya, kuna fedha zinahitajika, wakurugenzi wanaopti kuchukua fedha za vijana na kina mama na watu wenye ulemavu. Hapa kwenye halmashauri hii, kwa ukaguzi wa nyuma wa CAG aligundua kwamba milioni 100 ya vijana ilichukuliwa kununua gari la taka. Ni muhimu kwa halmashauri kuwa na gari la taka, lakini sio muhimu vile vile kuchukua fedha za vijana. Yaani mkurugenzi akiona kwamba mambo hayaendi, anachukua fedha za vijana ndiyo anatoa. Kwa hiyo halmashauri zaidi ya 80 kwenye ukaguzi uliofanyika huko nyuma hazikupelekwa kwa vijana, pamoja na kwamba sera ipo. Kwa hiyo sisi vijana tulipoandika sera ya vijana tulisema Chadema kwa kushirikiana na sekta binafsi itazitaka asasi zote za fedha kuwa na dirisha maalum kwa ajili ya mikopo kwa vijana. Yaani mtu ili aanzishe benki Tanzania akubaliane na hiyo sera kwamba katika fedha atakazokopesha lazima kila benki ya Tanzania iwe na dirisha maalumu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana.
Hapo tutafanya taasisi zetu za kifedha ziwe chanzo cha mitaji kwa vijana na ziweze kutumia department zake za kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana ili hawa vijana wanaokopesheka waweze kurudisha hizo fedha. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo kwa mwaka 2023 tutalenga. Tunawekeza 2023 kwenye katiba mpya, tunawekeza kwenye usajili na uchaguzi wa ndani wa chama ili chama kiweze kupata viongozi wazuri. Tunawekeza kuimarisha taasisi za vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa maana ya CHASO, Chadema Student Organization. Tunawekeza katika kuimarisha baraza letu la vijana kwa upande wa Zanzibar, na tunawekeza zaidi siku ya vijana duniani ili kuweza kuaddress matatizo mengi ya vijana kwenye nchi yetu ya Tanzania, na tutaitumia sera ya vijana mwaka 2023 kuweza kuhakikisha kwamba tuna address tatizo la ajira kwa vijana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.